William Samoei Ruto sahi amewacha mambo ya bottom up, amewacha mambo ya mama mboga, ameacha mambo ya mtu wa wheelbarrow, ameacha mambo ya mtu wa bodaboda, ameacha mambo ya mtu wa mkokoteni, Ameacha mambo ya mtu wa wheelbarrow. Yaani sahi William Samoei Ruto amerudi kwa Singapore. Singapore, William Samoei Ruto, enda ukadanganye viongozi wa ODM, sio wa Kenya. Viongozi wa ODM ndio unawapatia pesa dogo dogo, alafu wanakubali, wanakusupport two term. Wanasema Ruto two term baada ya kuwapatia pesa dogo dogo. Sisi sio viongozi wa ODM, sisi ni wa Kenya na tunajua nini inaendelea Kenya, nini inaendelea kwa UDA government. Tunajua, si ati hatujui, tunajua. Viongozi wa ODM walisanya watu hapa Nairobi, walisanya watu na magari wakawapeleka Nairobi CBD kwa maandamano, ndio ionekane watu walienda maandamano, wastopishe kila kitu CBD. Hata mimi nilikuwa hapo, lakini bahati mbaya rafiki yangu amepigwa risasi na polisi. Baada ya kupigwa risasi na polisi, wale viongozi wa ODM hawataki kufuatilia huyu alipigwa risasi, anaishi wapi, kwao ni wapi, hebu tufanye tuone vile familia yake itakuwa. Viongozi wa ODM wamenyamaza sababu wanapewa pesa dogo dogo, na this time round hakuna kudanganya wa Kenya. The late Baba Raila Amolo Odinga alisema Ruto apatie wale watu wao walikufa kwa maandamano wapewe compensation. Mpaka leo hakuna mwenye anasukuma hiyo maneno, hakuna mwenye anasukuma hiyo agenda. Viongozi wa ODM watu kama Gladys Wanga, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu Odinga wamepewa pesa na William Samoei Ruto. So mambo ya compensation wamenyamaza, hawataki kuongea sababu saa hii transaction inafanyika kwa simu zao kutoka State House. My friend, enough is enough. Enough is enough. Wajinga waliisha Kenya. Wacheni kutudanganya. Alafu kuna wafuasi wa ODM hawaelewi mambo ya siasa, hawaelewi mambo ya serikali. Wanaambiwa na wale viongozi wa ODM wakishapewa pesa, sasa wale wafuasi wanaambiwa imbini 10 bila break, hawajui maana yake ni nini, na viongozi washapewa pesa, eh? This time round enough is enough. Hatutarudi nyuma, enough is enough.